Karibu Tanzania, karibu kwenye nusu saa nzito ya majadiliano ambayo tumeita kipindi cha MiniBuzz, kwa sababu majadiliano yanafanywa kila sehemu ya Afrika.
Ndio,
Kijijini sasa hivi wazee wanaongea, wanaeleza siku ilivyokuwa.
ndio,
Maskani masela, vijana wanagonga tano huku wanaongea mambo yao.
kijiweni
Kanisani watawa nao wanafanya sala na kujadili mambo mengi.
kama kawaida
Wamama nao labda kwenye shughuli zao wanapika na kuongea.
ya vibati. Ndio.
Lakini majadiliano ambayo yanaruka kitaifa kwa nusu saa yanaitwa MiniBuzz hapa Star TV. Jina langu Daniel Kicho, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu miaka 13 ya maisha yangu nimeyatoa katika kufanya sheria na uandishi wa habari nikilenga kumuinua Mwafrika. Vipindi vyangu vyote vinalenga kumuinua Tanzania kama hivi MiniBuzz. Wewe
Mimi naitwa Masai Nyota Mbovu, tajiri ya mkosi, masikini ya bahati, kitafuta hela sipate, nikipata nipotea njia. Ama ukipenda unaweza ukasema baba wa watoto 8, wanne wamefariki dunia, wanne wapo jela kifungo wa maisha, niko mwenyewe sasa, matumizi yanipungua, natumia 1000 kwa siku, 700 nanunua mchele, 300 nanunua vocha.
700 mchele kilo ngapi?
Na anapima tu na mawe ile anaweka hivi.
Mnapima na mawe.
Natupa pale kwenye msani.
Haya, Daniel Kicho, Masai Nyota Mbovu, MiniBuzz imeanza, lakini kabla ya kuanza kudadavua mada muhimu ambayo naamini kwa kweli inahusu maisha yetu, nasoma vichwa vya habari ambavyo vimetugusa mimi na Masai, si ndio?
Sana sana.
Masai, wewe kitu gani au headline gani imekugusa leo?
Kichwa habari ambayo ni msito sana kwenye magazeti ya leo ambayo inanifutia ni hapa. Rasimu ya bunge yapingwa. Jaji Warioba kunguruma leo.
Rasimu ya katiba, rasimu ya katiba.
Ndio.
Na mimi nadhani hicho ulichokisoma kinaendana sana na habari ambayo mimi nimeipenda kwenye gazeti moja hapa, inasema ibara 28 za Jaji Warioba zilizonyofolewa za tajwa. Kwa hiyo sasa Watanzania sijui kama wengi wanafahamu kwamba ile rasimu ambayo ilitoka kwa watu ya Jaji Warioba aliyokabidhi jadiliwe, na hii rasimu ambayo draft ilikuwa tuipigie kura maoni, wanasema kuna vipengele vimetolewa.
Ndio. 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 Imekwanyuliwa kwanyuliwa.
Sasa ili kama Mtanzania kweli tuna kiu halisi ya kupata katiba na tunafuatilia, hichi ni kitu muhimu na kikubwa mno, kwa sababu hizi tofauti za rasimu draft ya kwanza kutoka kwa wananchi na draft ambayo inaenda kupigiwa kura, tusipojua hizi tofauti.
Ni matatizo.
Sasa nadhani nimeshakugusia mwananchi, hii sio mada ya leo. Hebu anza kufuatilia vipengele vipi vinanyofolewa, kwa nini na vipi mnataka viwepo. Nani amefuatilia hili swala brother? Umejua vipengele ambavyo vimebadilishwa au vilivyotolewa na bunge ambavyo tofauti na ile
Kiukweli kuna kulingana na baadhi ya bunge, amini bunge la katiba jinsi linavyoendelea, kulingana na hivyo vipengele ambavyo vimenyofolewa sijavifahamu bado.
baba?
Na kimoja tu ambacho nimekiona wamekitoa, lakini siwezi kujua kama ni kipengele au vipi. Walisema idadi ya rasimu ya kwanza Jaji Warioba walisema kwamba wabunge wawe 75, lakini hii ya sasa hivi nataka wabunge 360, idadi kubwa kabisa.
Na hii sasa hivi idadi iwe kubwa. Vipengele vingine ni moja serikali mbili, hii iliyotoka serikali tatu.
Ndio.
Vipengele vingine vinasema kwamba waziri hawezi kuwa mbunge, wananchi walitaka hivyo.
Ndio.
Hii nyingine inasema waziri bado anaweza kuwa mbunge kama. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo jamani wananchi tufuatilie sana.
Lazima tufahamu hii.
Kwa hiyo Mtanzania ni muhimu sana kufuatilia ulimwengu wako, na ukiangalia kipindi cha MiniBuzz, faida kama hizi ndogo ndogo za kujua ulimwengu wako, hata kama hujapata muda wa kusoma habari kwenye gazeti unapata. Mapumziko mafupi, tukirudi tutaanza kusukuma gurudumu, si ndio?
Kama kawaida yetu.
Alright, narudi.
Ndio.
Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na wakati wa kuanza kusukuma mada ya kwanza umefika. Tunaongelea nini Masai?
Leo tunazungumzia kwamba je, Watanzania wanajali kufuatilia habari za kiuchunguzi?
Aha. Wazungu wanaita ni ili neno investigative journalism, habari za kiuchunguzi.
Ndio.
Zile kuna aina nyingi za kufanya kupata habari au uandishi wa habari. Kuna wale ambao wamejitoa kusaka zile habari ngumu, ambao wakati mwingine wanahatarisha maisha yao.
Kwa kina. Ndio.
Wale wanaokuwa na vikamera, amevaa labda suti kwenye tai pale kuna kikamera, wanakuwa na marekodi, virekoda. Wale ambao wakati mwingine wanaingia na kutafuta nyaraka za ndani, yani ni watu ambao wanajitoa sana. Sasa waandishi hawa wanaitwa waandishi wa habari wa habari za kiuchunguzi au za kina au za ndani.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema hebu tuulize wananchi hizi habari za kiuchunguzi, kujua ya mambo ya ndani na maskena, hizi details ngumu, wanapenda hawapendi, ni muhimu kwa nchi yetu kuwa na waandishi wa habari wa aina hii, na je utatetewa kama ukiwa mwandishi wa habari ukaingia hivi na vile? Tutaka kupata maoni ya Watanzania. Dada, hizi habari za kiuchunguzi uliwahi kuisikia hili neno? Sasa umeielewa. Unadhani unaichukuliaje hii swala?
Nzuri kwa taifa letu kwa sababu tunapata data ambazo yani kwa kawaida tusingeweza kuzipata. Kwa kuwepo kwa waandishi wa habari wa namna hiyo ni vizuri kwetu.
Naweza kuzungumzia kuhusiana na hili swala la habari za kiuchunguzi na naweza kuchangia mada kwamba linasaidia jamii mbalimbali kupata taarifa.
Kwanza lipo Tanzania.
Yaani wale waandishi wa habari au tawi hili la uandishi wa habari lipo?
Tawi la waandishi wa habari hapa Tanzania
La aina hii, yani style hii, tuna waandishi wa habari wanaojulikana kwa kupekua.
ambao wanahusika na mambo ya kiuchunguzi.
Unawajua wote?
Hapana, siwafahamu.
Baba, hii aina hii ya waandishi wa habari ipo Tanzania?
Nafikiri wapo, labda kama sijui kama nitakuwa nimekosea, anaweza kuwepo huyu mwandishi wa habari anaitwa Kubenea.
Yes.
Yeah.
Yes. Mwenye Mwanahalisi huyo.
Mwanahalisi.
Yes.
Kuna vitu ambavyo amechunguza kwa ndani sana na vikawauzi wakubwa,
Akafungiwa gazeti.
akafungiwa gazeti lake.
Sasa hapo alipofungiwa, wananchi wangapi walijua kwamba kuna huyu ndugu yetu alikuwa anafanya habari hizi? Daro, unamfahamu mzee Mheshimiwa Kuibonea? Daro, unamfahamu? Kwa hiyo watu wana risk maisha, lakini wananchi hatujui.
Ndio.
Kwa nini hatuwafahamu? Na sio kosa lenu, lakini kwa nini hatuwafahamu watu kama hao?
Siwezi kusema kwa nini hatuwafahamu. Kwangu mimi huwa nafuatilia, ndio maana unakuta nakuwa na habari kidogo kwamba nasoma sana magazeti, nafuatilia taarifa za habari, kwa hiyo naweza kujua kwamba nchi yangu inaenda vipi.
Ufuatiliaji wengi wetu sio sana, yani ni mdogo ufuatiliaji wa habari. Labda habari nzito hizo, na sidhani kama hao waandishi ni wengi au wangapi kwa hapa nchini, sidhani.
Sio tu habari, habari nzito.
Kwa sababu tunavyonaga tu kwenye ma TV kwamba yanasema kuna secret si investigator nini na nini, lakini kwa hapa si rahisi.
Ni adimu.
Kijana,
Kwa mtazamo wangu mimi naona hizo secret investigate zinakuwa chache sana kwa sababu kuna waandishi wa habari wengi sana wanapenda kutoa habari ambazo zinazowapa umaarufu, labda pengine unakuta wanatoa habari ambazo inakuwa ni soko la mauzo ya gazeti lao kwa muda mrefu. Kwa hivyo unakuta magazeti mengi sana wanaouzwa wanapenda kubezi katika zile habari kubwa kubwa ambazo zishazoeleka kila siku. Kwa
kampuni fulani azindua huduma mpya, mambo hayo.
huduma mpya, uzinduzi wa makampuni mapya, yaani mauzinduzi makubwa kulingana na biashara zao na watu wanaolipa kwa sababu ya kuwatolea habari zao.
Rais anazindua kisima.
Wakati kuzama ndani umefika, hebu tuzame ndani tumsikie mtaalamu wa mada hii alafu tuendelee na maoni ya Tanzania.
Habari za uchunguzi katika fani ya uandishi wa habari ni zile habari ambazo mwandishi au kundi la waandishi wanazitafuta kwa muda mrefu, wanazifanyia utafiti wa kutosha, wanazifanyia uchambuzi wa kina na kwa kutumia vyanzo vingi vya habari. Habari za uchunguzi faida yake inakwenda mbali sana, inavuka hata mipaka ya nchi. Lakini kwa mwisho wa mambo yote, mtu yule wa kawaida kabisa ndio anafaidi. Habari za uchunguzi kwa sababu kwa uasilia wake zina maslahi ya taifa dhidi ya maslahi binafsi, watu huwa wanapenda kufuatilia sana. Na mara nyingi habari za uchunguzi zikishatangazwa au kuandikwa na vyombo vya habari, unakuta kwamba umma kwa ujumla wake unazichukulia kwa makini. Habari za uchunguzi zikifanywa vizuri na baadaye ikagunduliwa kwamba zina ukweli na lazima zina matokeo yake, na hayo matokeo yake ni chana kwa umma mzima kwa ujumla wake. Habari za uchunguzi sio kila mara zihusu kashfa. Kuna taasisi, kuna watu, kuna asasi nyingine ambazo wanafanya kazi kwa umahiri mkubwa. Sasa ni muhimu vile vile taasisi kama hizo zikachunguzwa na waandishi wa habari. Je, kwa nini zimefikia kiwango hicho cha kufanya kazi kwa umahiri? Ili taarifa hizo zikitoka, zile ambazo zimeshindwa kufikia kiwango hicho zijifunze kutoka kwenye hizo ambazo zimechunguzwa na zikaonekana kwamba ni mahiri na bora. Kwa hiyo sio kila wakati habari za uchunguzi zinahusu kashfa tu, scandals. Hapana. Hata mahali ambapo kuna ushahidi wa kutosha kwamba taasisi au idara ya serikali au mtu binafsi au kampuni binafsi imefanya jambo ambalo ni muhimu sana kwa maslahi ya taifa, inaandikwa ili wengine waige.
Tumemsikia mtaalamu kwenye Zama Ndani, Samade, naendelea.
Mfumo wa nchi yetu kwa ujumla umetengenezwa kuwafanya Watanzania wengi wasiwe na nani na yani kuwa na uelewa juu ya Nchi yao na rasilimali zao kwamba zinawahusu wao.
Naona mi wananchi wameshakata tamaa.
Kwa hataki kujua.
Hii yani wameshaikatia tamaa, kwa maana wamelalamika na wamekuta yani hakuna kinachoendelea.
Tunafuatilia ile shamra shamra ya udaku
Ndiyo, kwa sababu yale mazito ambayo yanatakiwa kufuatilia hayatendeki.
Mara ngapi tumesikia waandishi wa habari wanamwagiwa tindikali? Jamii inafanya ina madhara gani hii?
Unaposikia kwamba waandishi wa habari wanamwagiwa tindikali, wengine ndo unasikia wanatekwa, hizo zina madhara makubwa sana kwa waandishi wa habari. Hivyo waandishi wa habari ambao wanaweza wakatafuta zile habari ziko secret wako wengi, lakini wengine wanaogopa kulingana na kuhofia maisha yao. Alafu kingine watu wanashindwa kufuatilia hizo habari kwa sababu zile habari ambazo ziko secret za kisiasa, watu wanakula hela, watu wanaiba hela, madili ya nini, zinakuja ghafla kama upepo, zinatawanyika, alafu mwishoni haujui tena ile kesi imeishia wapi, nani kakamatwa, hela imeenda wapi. Kwa hiyo watu wanaamua tu wafuatilie udaku, kwa sababu unapofuatilia siasa, unafuatilia watu wanaoiba hela maserikalini, inakuja inaishia juu juu, hujui pesa zilipoelekea, hujui aliyeiba amechukuliwa hatua gani, na mnakuja mnapishana nao kwenye maviete hapo barabarani, wanapita na wao
Na wanadunda.
kama kawaida.
nao ndo wezi.
Kwa nini wananchi wengi hatuna hiyo kiu? Dada kwenye kona.
I think kwamba mwamko wetu ni mdogo.
Ubongo mdogo?
Mwamko wetu ni mdogo, sawa, kwamba watu wengi hawachukui time kusoma magazeti yenye maana, hawachukui time kuangalia kwenye mitandao, kuangalia habari kuna nini kinaendelea.
Ah, okay, samahani. Nimeogopa.
Muda mwingi wanaopoteza kwenye haya magazeti ambayo yamemata sana kwenye mambo ya entertainment na wasanii na nini. Mi nahisi
Wewe binafsi investigative journalism unaipenda?
mimi mwenyewe hapana. Kiukweli yani sio
Naona.
Sasa
mtu wa kufuatilia sana hayo mambo. Na nasema mwamko wetu sisi wenyewe wa Tanzania ni mdogo sana katika hayo mambo.
Suluhisho tufanyaje dada? Kwa sababu obviously tuna tatizo kubwa hapa.
Nafikiria suluhisho ni kwamba ni hata kama wanatoa hizo taarifa, basi tuone the ending result ni ipi. Unakuta kwamba saa anapata taarifa kwamba ni labda list ya walioiba hizo hela za EPA ni 1 2 3 4, lakini sioni yani mwisho wake ni nini. Unakuta sasa nakuwa interested for what, yani nijue tu afu nikishajua basi.
Lakini huoni kwamba nchi nzima katika watu milioni 47, milioni 5 useme wa Dar es Salaam tukajua, yani tukawa tuna, huoni hiyo itatikisa?
ndio,
Kwa sababu kutakuwa hamna sehemu. Unajua kwenye giza hata vitabu vya dini vinasema kwenye giza weka mwanga. Mwanga una nguvu, truth ina nguvu sana. Tusidharau nguvu ya truth. Ile ukweli utakaoenea na wengi wanavyojua ukweli na hapa nguvu. Swali ni kwamba hata tatizo wote tumeona kwamba hatujui.
ndio.
That's a problem. Si ndio? Au nimekosea brother?
Kweli kabisa.
Suluhisho iweje sasa?
Baadhi ya jamii nyingi tungejifunza kwamba kuwa tunafuatilia habari za kitaifa ambazo zinatokea nchini mwetu.
Sio hii habari general. Leo rais alienda kuzindua ni habari za saa 2 usiku. Hizo ni hii ni zaidi. Hii investigative ni unazama.
Ndio nafahamu kwamba inabidi uingie ndipo kwa ajili ya kufuatilia vitu kama hivi.
Mi nafikiri kwa upande sote kuna udaku. Upande wa kusema uchimbue chimbue mambo ni udaku pia.
Ni udaku aina yake
Sasa kwa nini watu wasiingie huku na kuanza kupekua pia kupata udaku wa huku kwenye habari ngumu ngumu wa kisiasa nani?
wa kisiasa.
Mimi nafikiri kama alivyo,
Na faida za kuwa watu tunaofuatilia, tutapata faida gani kama wananchi?
faida zipo nyingi tu. Kama tunafuatilia ni kwamba tunajua ni kitu gani kirekebishwe, kitu gani kiwekwe sawa.
Ndio, naona
Kwa hiyo tutakuwa tunajua, lakini labda kitu kikubwa cha kuzungumzia ni kwamba hii elimu ya kujua kwamba nchi yetu inaenda vipi, kama alivyozungumza huyu hapo nyuma, nafikiri nafaa vile vile ifundishwe.
ndio
Tumefika mwisho wa hii mada ya kwanza ambayo kwa kweli imezidi kuonyesha pengo kubwa katika investigative journalism au habari za kiuchunguzi hapa Tanzania.
sana
Pengo katika waandishi kuwa wengi, lakini pengo pia katika
waandishi wa ile habari ya kuchimbua chimbua
no, na pengo pia wananchi kutaka.
kupata kiu ya kutaka kutazama hiyo habari.
Na sasa nataka nianze kuingia humo. Mimi nakwambia mwanangu, naanza kuzama humo.
Wapi we, ile matatizo ya wenzako unataka ikukute
Nataka niingie humo mimi sasa. Mimi nataka niingie humo sasa, tujue kama mtasapoti au la.
we, ni noma. Mimi hapo sitahusika, nikisikia mi nakaa pembeni, mi nitakaa pembeni kama unaenda huko
Wewe unaniacha tena? Si tunaingia wote tuzame tufanye uchunguzi.
kwenye uchunguzi bwana, ile mingine naogopa,
Sasa si wao, sisi tuinue, tuoneshe mfano hapa.
sijui, lakini tujaribu kumjibu Israeli.
Haya, tumeweza baada ya kwanza mapumziko mafupi, tukirudi mtaipata mada ya pili.